Kama vile nilivyozungumzia nikasema kwamba tuko na matanga, ndio Waswahili wanasema wa Kenya kwamba tuko na matanga, na hiyo matanga ni kwamba kama vile mnavyoona hizo picture hapo, ni tumeweza kumpoteza tate yetu, tunasema tate ya tumeweza kumpoteza tate yetu. Huyo ni tate yetu ambaye tumeweza kumpoteza. Na kwa wale ambao mnatambua Burundi vizuri, ni tate yetu. Huyo ni tate, maana ni mzazi wa mzazi wangu, ya mzazi wangu, kwa kumaanisha kwamba maana katika familia tuko mimi ni mtoto mkubwa, lakini baba yangu akawa na mke mwingine, so ule mke mama yake sasa ndio amefariki. Na kwa hivyo nilitaka tu kusema pole kwa jamii, tumepoteza tate yetu ambaye kabisa tulikuwa tunamjua Manamba, ambaye wale ambao wametoka Bujumbura wanaweza kuwa wanamjua, ku 6e avenue pale tu kwa kwenye nani ya Shetonto pale Bujumbura, kwa Shetonto pale alikuwa pale alopoze, kulikuwa mpaka restaurant pale. So tate yetu kabisa anajulikana pale sana. So kwa hivyo nataka kuwajulisha kwamba kwa sasa hayupo tena, amekuwa tayari, amekuwa marehemu. Ndio sababu uliona nimecheza huo wimbo ili kuweza kumpatia attributes ama kuweza kumuaga, kwa maana katika dunia sisi wote ni wapitaji. So kwa hivyo ningependa tu kusema ya kwamba nimekuja hapa ili niweze kuzungumza na wewe mawili matatu, haswa zaidi mostly tungepasha kuwa na mchungaji kutoka Australia, Pastor Joseph, na ikaonekana kwamba ameweza kushikikana tena kwa dakika zingine, lakini tungekuwa naye ndani ya studio leo. So kwa hivyo ningependa kukuambia kwamba neno linasema lia na wanaolia, furahi na wanaofurahi. Na sisi tuko hapa tayari, tuko katika kilio, bado hatujazika. Yaani siku hizi vilio vinaendelea kuwa vingi. Tuko hapa Winnipeg Swahili TV ili kuendelea kuleta habari za rambirambi kwa kila watu. Jisikie ikiwa unapata msiba na unaweza taka tujulishe watu, tujulishe ili tuweze kuwajulisha watu. So kwa hivyo ikiwa unaweza kuwa mahali kote ambapo natusikiza France, mahali kote unaweza kuwa unatusikia, tujulishe. Na tunataka kuambia kwamba mzazi huyo hayupo tena katika dunia hii. Na pia ningetaka kutoa salamu zetu za rambirambi tena kwa ajili ya watu wa Uvira. Kwa wale ambao mnajua tuliweza kupoteza watu wakubwa katika mji wa Uvira. Tuliweza kumpoteza mchungaji Kisaro, kwa wale ambao wanamjua pia kutoka Uvira. Tumempoteza mchungaji Kisaro kutoka hapo 34 Kadaf ya hapo Kiliba. Ni mchungaji ambaye pia alikuwa kabisa mhudumu katika kazi za Mungu, na sahi pia hayupo, ametoweka katika dunia hii. Ni letu kujifunza, ni letu kujifundisha ikiwa tuko tunajitayarisha katika hii kipindi ambacho tuko tunaenda ndani. Maana kipindi ambacho tuko tunaenda ndani ni kipindi kigumu sana, ambaye kinakuwa kigumu kabisa kwetu, haswa kama kwetu kama wanadamu ambao tunaendelea kukaa kabisa kila siku. Tunahitaji uendelee kujitayarisha, kujiweka tayari, maana haujui siku wala saa. So kwa hivyo ningependa tu kusema ya kwamba tumempoteza Papa Kisaro, hayuko tena pamoja nasi. Na nikivuka tena ngambo ingine, ambaye tena jana tumekuwa na mazishi ya mzee Papa Mupepe, na Papa Mupepe pia naye Bertin amefariki, na ambaye pia alifariki Kalemi, na kwa kufariki Kalemi, lakini mwili wake ulifika jana Uvira na akazikwa hapo Kiliba tena. So hivyo ni vitu na ni vichwa vikubwa ambavyo tuko tunavipoteza katika ulimwengu wa sasa. Pia tumekuwa tena hapo na kilio cha administrateur wetu ama commissaire de zone kwa wale ambao wanamjua, Papa Alexis ama Alexandre Kasangala ambaye pia ni administrateur wetu. Kwa wale ambao walikuwa wanaishi Ottawa, walikuwa mnaweza kumjua kwa sababu alikuwa anaishi Ottawa, kisha akaenda nyumbani, akaenda kufanya kazi Afrike, na bahati mbaya leo hayuko tena, akafariki. So alizikwa pia jana. So kwa hivyo hii ni kama siku ya kilio ama ya matangazo za kilio ambazo nimetaka nikuletee kwa leo. Na pia vile vile kufatana na habari ambazo tumezipata, ndugu yetu pia Vedrine ambaye ni mkwe wa Pasteur Bahati, pia alipoteza mzazi wake ama mama yake hapo nyumbani Butembo. Ya pia naye aliweza kupoteza mama yake. Unaweza kufika pale ukamcomfort bila kwenda mbali tena. Tumekuwa pia na Pasteur John ambaye mama Betty na mama Mami, mke wa Gilbert pia alipoteza mama yake hapo Nairobi, hapo Kenya. Pia wako kwa matanga na kuna information kama on Sunday wanaweza kusambaza kilio hicho. So jaribu kuangalia kama unaweza pata muda ili uende uwa comfort, na kwa sababu ya restrictions unaweza kutuma ujumbe, unaweza kupiga simu, unaweza kukaa pale ili kuweza kuwapatia moyo. So kutoka hapa Winnipeg Swahili TV tunataka tu kuwaambia kwamba maisha yako yanaenda yanabadilika siku baada ya siku, na sijui namna gani unavyojiandaa, maana leo kesho, yule anayeenda leo sio ndo anaenda kesho. Kumbuka inaweza kuwa hivi leo kwako, kesho itakuwa kwa mwingine, maana yule anaenda sio ndo ataenda kesho. So ni swali kwako kaka yangu, dada yangu, mama yangu, baba yangu, ndugu yangu yeyote, sijui namna gani unavyojiandaa. Hii ni nekrolojia ya leo ambayo nilitaka nikuje nikuambie kwamba mahali dunia inaenda hatujui, maana wa kesho ni yule ambaye anayejua ni Mungu. So kumbuka kwamba kuna matanga ama kuna vilio katika community yetu ambayo vinatoka nyumbani na viko hapa. So vilio hatuwezi kuvikataza, maana wakati muda unafika basi hatuwezi kukataza. So kwa hivyo ningependa tu kusema pole tena sana, pole sana kwa grandmom wetu ambaye tayari ametuacha, na imani na nina imani ya kwamba siku moja tutapatana katika ufalme wa Mungu, maana wao ni wakubwa tayari na hatuwezi kuamua. Mungu mwenyewe alijua kwa nini anaweza kumbeba, na akajua kwamba leo ni siku ya leo ndio wakati anaweza kumbeba. So tunataka kusema rest in peace tena Grammy, kwa yote. Umekuwa mchekeshi, umekuwa mtu wa kutufurahisha, umekuwa mtu wa kuchangamuka katika jamii, lakini Mungu aliona kwamba leo ndio siku yako, unaweza kutoka katika ulimwengu huu. Maana wakati uliingia katika ulimwengu hakuna mtu aliingia na wewe, na wakati unatoka pia hakuna mtu anatoka. So swali ni mnasema leo ni kwangu, kesho ni kwa mwingine, hivyo hivyo ndio dunia inaenda. So lazima tujiandae, lazima tujiweke tayari. So kwa hiyo hiyo tangazo ningependa tu kukuambia hivi ya kwamba katika hiyo process ya ndugu ama administrateur wetu Alexandre, Kasangala ambaye alituacha. Kuna mimi nimechaguliwa kama trésorier kwenye group ya Buguma Mondiale, na wakanichagua kwa Manitoba yote mzima kuwa trésorier ama treasurer wa kuweza kuselect pesa za Wavira wote na Wafuliru wote ambao wako hapa. Ikiwa uko hapa unaweza kunicontact, uweze kuniita, uweze kuleta contribution yako, maana Buguma, Fuliru, Vira walifanya mchango, wako wanafanya mchango juu ya kuweza kusaidia hiyo nani, kusaidia hiyo process ili kuweza kwenda kutembelea administrateur wetu mwenye aliweza kutuacha. So kwa vile ningependa kukuambia kwamba kumbuka tuko tu pamoja. Ikiwa unaweza taka kuchanga mchango wako kwa ajili ya administrateur wetu, usikose kunicontact. Nambari yangu ya simu utaipata kabisa bila wasiwasi. Unaweza kuipata nambari yangu ya simu, ndakupatia nayo ili uweze kuchanga. Namba yangu ya simu iko hapa, ni 204 kama kawaida. Hiyo hiyo namba yangu ya simu unaweza kunipigia na unaweza kunipata bila wasiwasi. So kwa vile ningependa kukualika nikwambie kwamba acha uendelee tu kujitoa, endelea kujiingiza kwenye wengine wanaweza. Maana tunasemaga leo ni kwangu, kesho ni kwako. So unaweza kupiga hiyo nambari na hiyo nambari unaweza kunipata. So kwa hivyo nilipenda tu nikupatie kwanza hayo matangazo na kukuambia kwamba mimi ninaitwa Solomon Baleke, na vile vile nilikwambia kwamba tuko na mchungaji ambaye tutakwenda kusikia neno la Mungu, maana hata katika kulia lazima tutasikia neno la Mungu. So kwa hivyo ninasema kwanza pole tena kwa jamii langu lote, kwa wote ambao wanakuwa hapo Texas, Marekani, hapo ambapo mupo, wenyewe wako Bujumbura, wenyewe wako South Africa, wenyewe wako Uvira, wenyewe wako mahali kote kwenye mnapatikana. Pole sana kwa hiki ambacho kimetuangukia, na tujifariji, tujitie nguvu na tuendelee na maisha, maana sisi wote ndio dunia. So mapua yetu yanaangalia chini, ni lazima tutaendelea tu kujiingiza katika Mungu. So kwa hivyo nataka kusema pole sana, pole sana. Mimi binafsi ninalia kwa sababu alikuwa ni tate yetu ambaye alikuwa anatutia nguvu, anatuchekesha, anatufurahisha. Na kwa sasa nataka kuambia kwamba tulia tu, achia Mungu afanye kazi yake. Basi kwa hivyo ni namuona mchungaji ameingia tayari. Naona mchungaji ameingia na tutakwenda kuzungumzia pati yake ambayo tulikuwa tunazungumzia kuhusu kiongozi mzuri ni nani, kazi yake. Tulikuwa kwenye part 4 na tunaweza kuendelea kuzungumza naye. Na uendelee tu kushare hii video yetu, endelea kushare video yetu kila mara na dakika. Wakati ambapo tunaingia kwenye line, ingia pale ili uweze kujiunga pamoja nasi. Na zidi ya yote naendelea kuwakaribisha na kuambia kwamba tujiunge pamoja, tujiunge pamoja, tujiunge pamoja. Tayari tuko na mchungaji ndani yetu, tayari amekuja ili tuweze kuendelea na program yetu. So kwa hivyo ningependa tu kuwaambia kwamba tujiunge pamoja ili tuweze kusikia hili neno kuhusu kiongozi. Kumbuka tulikuwa pamoja kila mara, lakini saa hii ningependa kukualika ili uweze kujiunga pamoja nasi. Basi bila kukawia, nitakwenda kumkaribisha mchungaji ambaye tunakwenda kuzungumza tena kuhusu kiongozi ni nani na pia kazi ya kiongozi. Mchungaji anaweza kutucomfort ili tuweze pia kusikia kile ambacho alichokiandaa ama anakiandaa kwetu. Basi nitakwenda kumkaribisha mchungaji ama Pastor Joseph kujiunga pamoja nasi. Basi karibu tena Pastor Joseph kwa kuweza kujiunga pamoja nasi kutoka hapo Australia, na karibu sana.
Yeah. Tunakwenda kujiunga na mchungaji ama Pastor Joseph ambaye atakwenda kuwa pamoja nasi kwenye hii programu ya leo. Kumbuka uko kwenye Winnipeg Swahili TV ambapo tunakwenda kukutana naye Pastor. So karibu sana, tukiwa hapa unaweza kuongea na watu. Sijui kama unanisikia hapo vizuri mchungaji.
Ninakupata 100%.
Asante sana. Karibu sana. Na tulikuwa tunazungumzia, maana tumekuwa na matanga, tumepoteza bibi ama tate yetu katika jamii, na ndio sababu nimekuwa kwa kidogo busy. Lakini tunashukuru maana kila kitu kinatendeka kwa wakati wake. Basi karibu tena mchungaji.
Pole sana kwa msiba huo.
Ndio.
Ni njia ya wote.
Ndio.
Maana Biblia inasema kila yeyote aliyezaliwa na mwanamke hataikimbia njia ya mauti. Acha tuombe kabla tuanze mafundisho yetu. Baba, ninakushukuru maana uko mwema. Ninakushukuru maana nimeamka salama siku ya leo. Ninakushukuru maana tena nimepewa fursa ya kulihubiri neno lako kwa mataifa. Ninakushukuru maana mtumishi wako alinikumbuka. Ninakushukuru maana maneno nitayanena hapa sio maneno yangu, bali ni maneno yako, na kwa uwezo na ujasiri mkubwa kutoka kwako ninaamini utanisaidia kuitangaza, na ninaamini yeyote ataisikia atabarikiwa, atabadilika na atajua ukweli, na ukweli wa neno lako utamuweka huru, ili ukija ukute wengi wanakungoja ambao wako huru na tayari kukuona. Neema hii tunaomba na mapenzi yako ifanyike. Amen. Ninawasalimu wote katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na ninasema asante tena kwa Mungu ambaye ametuwezesha tena kukutanana, kuwa pamoja na kugawanya maneno yake kwa wakati huu mwafaka. Ninasema asante kwa viongozi wa Winnipeg Swahili TV ambao tena wamepata fursa, maana imekuwa muda wa kutosha, licha tulikuwa na hamu, lakini kulikuwa blokaji kidogo, na ikiwa mablokaji zimeisha, hapo tunasema jina la Bwana litukuzwe. Na nataka niongee na mtumishi wa Mungu Baleke ya kwamba azidi kumtegemea Mungu ambaye anamtia nguvu kila siku kufanya huduma nyingi mbalimbali.
Asante.
Neema ya Kristo iwe kwa maisha yako.
Asante.
Na Roho wa Bwana akujaze tena na tena, usiwe wa kuchoka.
Asante.
Bali uwe wa kusimama kama askari wa Kristo.
Asante sana. Nashukuru.
Ubarikiwe sana.
Asante sana mchungaji.
Maana ninafurahi tena kupata nafasi hii.
Asante.
Na kama vile somo letu lilivyo, Tunajifunza kuhusu uongozi wa kanisa, na hii tuliona katika part 1, uongozi wa kanisa, na tukaona ya kwamba katika kila shirika kunahitajika uongozi, lakini katika kanisa wote ambao wana uongozi ni wale wana vidokezo vya uongozi, na wale ambao Mungu aliona ya kwamba wana vidokezo vya uongozi, Mungu aliwafanya kuwa viongozi. Haleluya. Na tukaona ya kwamba katika part 2 tukaona ya kwamba kiongozi ni yule mtu ambaye anaitwa na Mungu kuongoza kundi lake ili lifikie shabaha, ili lijue njia ambaye ni Yesu Kristo, na wafike mbinguni kwa Mungu Baba. Hii ndiyo, huyu ndiye kiongozi. Na wajibu wa kiongozi ni kushughulika pamoja na Mungu mkuu, sio kushughulika yeye mwenyewe, hapana, ni kushughulika pamoja na Mungu mkuu kwa ajili ya mahitaji ya kundi. Alitunze kiroho, alitunze na kimwili, kulingana na hali ya kila mmoja wapo. Haleluya. Maana katika kundi la Bwana kuna watoto, kuna vijana, kuna watu wazima na kuna wazee na walemavu. Na katika part 3 tulijifunza hali na jukumu za kiongozi wa kanisa. Haleluya. Na katika hali na jukumu za kiongozi tuliona ya kwamba hali ya kwanza ya kiongozi, atakuwa mwenye kumpenda Mungu kwa nguvu zake zote, kwa akili zake zote, na kwa nguvu zake zote, kwa akili zake zote na kwa mali yake yote. Haleluya. Tukaona ya kwamba hali nyingine kiongozi atakuwa na hali, atakuwa na uwezo, atakuwa na nguvu ya kujifunza neno la Mungu ili afaulu kuwafundisha wengine na kuwainua wengine wawe vyombo vya kufaa katika kundi la Bwana. Na katika part 4 tuliona kazi za kiongozi mzuri, maana kuna viongozi walipewa uongozi wamekwisha kuharibu huduma za Bwana, wameonekana kuwa watumishi wa tumbo zao. Na huyu ambaye ni mtumishi wa tumbo anakuwa kiongozi mubaya, maana hajali kundi la Bwana, maana anaona tu mshahara, anaona tu hela, anaona tu tamaa zake, anaona tu sifa zake. Bwana atusaidie sana. Lakini kiongozi mzuri anashughulika kila mara kubadilisha maisha ya kundi. Haleluya. Watoke katika mambo ya giza, wasiambatane na mambo ya anasa.
Anashughulika, anafanya iwezekanayo ili walinde imani na walinde utakatifu wao, ambao bila amani na utakatifu hakuna yule atakayemwona Mungu. Na leo tunaenda kujifunza part 5. Na katika part 5 tutajifunza leo kuhusu adui wa kiongozi katika huduma za Mungu. Adui wa kiongozi katika huduma za kanisa. Adui wa kiongozi katika huduma za kiroho. Amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Na tunapoingilia somo hili, tunataka kuliingilia tukimention hii ya kuwa kiongozi bila kiongozi, kuwa kiongozi bila kiongozi. Hii inaonekana wakati mtu anapewa uongozi bila Roho Mtakatifu. Hii ndiyo maana ya kuwa kiongozi bila kiongozi. Wewe mwenyewe unajifeel kuwa kiongozi, lakini hautaki kujua ya kwamba unahitaji kiongozi, maana huduma unazozifanya haziko huduma zako. Huduma za kanisa, Bwana wa kanisa aliliachia kiongozi ambaye ni Roho Mtakatifu. Na mtu anapokuwa kiongozi bila kiongozi, anapopewa uongozi bila Roho Mtakatifu, huyu mtu anaonekana kufanya kulingana na akili zake, anaonekana kufanya kulingana na mila yake, anaonekana kufanya kulingana na vile watu wanataka, anaonekana kufanya tofauti na vile katiba inayomuongoza inasema. Na hii inatokana wakati watu wanafanya kazi ya Mungu katika hali ya upendeleo, katika hali ya undugu. Anapokuwa kiongozi, hataki kuwateua wale watumishi ambao wanakamilika, watumishi ambao wanaiva na Roho wa Mungu, watumishi ambao walioupokea ubatizo wa Roho na moto, maana wao sio wa ndugu zake, atawaignore na anachukua huyu ambaye ni ndugu yake, licha hakamiliki, licha hana huu ubatizo wa Roho na moto, lakini sababu ni ndugu ya mchungaji mkuu, sababu ni ndugu ya representant legal, sababu ni ndugu ya bishop, archbishop, huyu ndiye atapewa nafasi ya uongozi. Na kwa kuangalia hana vidokezo vya uongozi, lakini atafanywa kiongozi. Na huyu kiongozi anapotumika atakuwa kiongozi bila kiongozi, maana hajui ni nani aliyoachiwa kanisa ambaye atamuongoza na kumuonyesha na kumuelekeza atakayo ifanye kwa ajili ya kondoo. Bwana atusaidie sana, maana Roho Mtakatifu ndiye kiongozi mkuu wa kanisa, na kila kiongozi anayeteuliwa kuwa kuongoza kanisa la Bwana inabidi awe close, awe na Roho wa Bwana ndani yake, ili ampatie Roho wa Bwana nafasi amunoe, amfunulie siri namna atakavyo liongoza kanisa la Kristo. Haleluya! Na ndiyo maana baadhi ya viongozi wengi wako viongozi bila kiongozi, wanatumikia Mungu bila kuwa na Mungu. Na ndiyo maana adui anaonekana katika uongozi huo. Haleluya! Na leo tutajifunza kuhusu adui katika uongozi au adui wa kiongozi katika huduma za kanisa. Jina la Bwana lipewe sifa. Adui ni nani? Tusome Petro wa kwanza 5. Petro wa kwanza sura yake ya 5 na vesi ya 8. Tusikie adui wa kiongozi wa uongozi ni nani? Petro wa kwanza sura yake ya 5 na vesi yake ya 8 na ya 6. Tusome hapo katika jina la Yesu Kristo. Muwe na kiasi na kuangalia adui yenu Shetani kama simba ya kunguruma, anazunguka zunguka akitafuta mtu amumeze. Nanyi mshindane naye katika imani yenu, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walio dunia. Haleluya! Jina la Bwana lipewe sifa. Huyu mtumishi wa Mungu Petro ni mtumishi ambaye hakuandikia watu wote, lakini aliwaandikia watumishi waaminifu, watakatifu, wateule wa Bwana, walioenda uhamishoni, walioishi uhamishoni, wamesambazwa katika dunia. Na alipowaandikia ndio aliwapatia onyo hili, maana ni watumishi wa Mungu, maana ni viongozi kama yeye. Aliwaandikia akisema, muwe na kiasi na kuangalia, muwe na kiasi na kukesha. Haleluya! Adui yenu Shetani, adui yenu Shetani kama simba ananguruma, anazunguka halali, hachoki, anajipenyeza penyeza, anatafuta tafuta, akitaka mtu amumeze, akitaka mtumishi wa Mungu amuharibie sifa, akitaka huduma za Mungu azibatilishe. Ndiyo kazi ya Shetani.
Na ndiye maana shetani ndiye adui wa kiongozi ambaye ako katika uongozi, ambaye anachunga kundi la Bwana, ambaye analisha kundi la Bwana, ambaye analea kanisa la Kristo. Adui wake ni shetani. Shetani anazunguka zunguka, anatembea tembea, anawinda winda, akitafuta amuone mtumishi wa Mungu, amuone mtume, amuone nabii, amuone mwinjilisti, amuone mchungaji, amuone mwalimu, amuone shetani, aone intercessor, amunase. Na wakati anamunasa, hey, anamshika kweli, anamtia moyo mgumu, anamtia moyo wa jiwe, moyo wa Kaini, moyo wa Farao, moyo wa Nimrod, anamtia moyo wa Jezebel. Na hapa kiongozi anakuwa wa kufanya mambo kulingana na yule anayemumiliki, kulingana na yule aliyemnasa, anamuongoza kufaa. Aliyekuwa kiongozi wa Mungu, unaona tabia zake zinakuwa mbovu, zinakuwa mbaya, maana adui amemnasa, amemteka mateka. Kwa sababu ya hiyo, adui wa kiongozi katika kanisa la Bwana sio watumishi wenzake. Haleluya! Sio watumishi wenzake kama vile watu wanavyofikiria, kama vile watu wanavyodhania. Sio watumishi wenzako, la hasa, maana watumishi wa Mungu wako katika umoja na ambao ni umoja wa kiroho. Wanashika amri ya Mungu ambayo ni upendo. Haleluya! Kumpenda Mungu na kupenda mtumishi mwenzako kama wewe mwenyewe. Lakini ikifika shetani anaingia, adui anaingia, anaharibu uhusiano huo wa upendo, anaharibu. Na wenzako wakifika wanataka kukuonya, ndugu, hivi unavyobeba huduma za Bwana, unaonaje kama tungeenda kwa njia hii? Unaonaje kama tungeendelea namna hii? Unaanza kuinuka, sababu hauko tena peke yako, mgeni amekwisha kunasa. Unaanza kupingana na watumishi wenzako na unaanza kuwaona kama maadui. Hatuna uadui katika huduma za Bwana, maana haziko tena. Haleluya! Lakini adui ni mmoja, ni shetani. Huyu ndiye adui namba 1. Amen. Adui mwingine ambaye ni wa pili ni manabii wa uongo. Huyu ndiye adui wa pili wa kiongozi katika uongozi, manabii wa uongo. Tusome Petro wa pili sura yake ya pili. Tutaongea mengi hapa kuhusu manabii wa uongo. Amen. Tunafatana katika usomo. Petro wa pili sura yake ya pili mlango wa kwanza na wa pili, kisha tutaruka wa 13 na 14, Kisha tutaruka wa 20 na wa 22. Unifate vizuri mpendwa, tunapochangia maneno haya ni vizuri Roho wa Bwana akusaidie kuyaelewa zaidi kuliko vile mimi nitaielewa. Haleluya. Ni Petro wa pili sura ya pili tafadhali, sio sura ya kwanza kama unavyoandika kwenye screen. Petro wa pili sura yake ya pili na vesi yake ya kwanza na ya pili. Tutaruka tena ya 13 na ya 14. Tutaruka vesi yake tena ya 20 na ya 22. Tukiangalia huyu mpendwa aliandika nini kuhusu manabii wao kama adui wa kiongozi katika uongozi, kama adui wa kanisa ambalo analiongoza. Excellent. Haleluya. Lakini manabii wa uongo walisimama katikati ya watu, kama katikati yenu vile vile watakavyokuwa walimu wa uongo, watakaoingiza mafundisho ya imani ya uongo kwa siri, wakikana hata Bwana aliye wanunua, wakijiletea wenyewe uharibifu usiokawia. Haleluya. Na watu wengi watafuata matendo yao ya uasherati, na kwa sababu yao njia ya kweli itatukanwa. Adui wa kiongozi katika uongozi wa kanisa. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Adui namba 1 ni shetani. Namba 2 ni manabii wa uongo. Na hawa manabii wa uongo, huyu mwandishi mtumishi wa Mungu Petro aliyepewa neema ya kuliongoza kanisa la mitume, kulisha kondoo na kuzilinda, ndiye ameandika akituonya ya kwamba kuna manabii wa uongo, na tunapoongoza kundi la Bwana ni lazima tuwaelewe, maana watakuja katikati yetu na watakuwa kama walimu, lakini mafundisho yao itakuwa ya uongo. Na kiongozi wa kanisa akiwapatia nafasi na wanaanza kuongoza elimu zao kwa elimu zao kanisa la Bwana, wanaanza kulifundisha maneno yao ya uongo, kanisa la Bwana linachanganyikiwa, kondoo zinachanganyikiwa, na hapo hazitaelewa tena ukweli, maana wana walimu wengi, wana walimu wa ukweli na wa uongo nao wameingia. Na hapa walimu wakiwa wawili wanachanganya, na hapa huyu kiongozi atakuwa kwenye matatizo. Na wakati washirika wataanza kumwambia hii na hii inatushinda, hii na hii inatuchanganya, hii mafundisho na hii hatuielewi, anaanza kuona ya kwamba hawa wanafanya njama za kumupiga vita katika uongo, na kumbe ni yeye mwenyewe kaingiza manabii wa uongozi, wa uongo katika uongozi. Jina la Bwana lipewe sifa. Ndio Petro anajaribu kuangazia, anasema hawa wanafundisha mafundisho ya imani ya uongo, na sisi tuna imani ya kweli, na wengine wanakuja wanaleta imani ya uongo. Sasa tunachanganyika, wakikana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea wenyewe uharibifu usiokawia. Na ikifika muda huu, na huyu nabii wa uongo aliyekaribishwa na huyu kiongozi aliyemkaribisha, wakati Bwana anatukanwa, anadharauliwa, mafundisho yake yanaenda tofauti, Bwana anakasirika, na hawa wote watapata shida. Manabii wa uongo watapata shida. Aliyemkaribisha kama kiongozi ako kwenye alama ya kuuliza, na tayari amejiingizia uadui katika uongozi wake. Jina la Bwana lipewe sifa. Turuke vesi ya 13. Vesi ya 13 na ya 14. Tusikie huyu mtumishi wa Mungu aliendelea kuandika namna gani. Wakipata mabaya kama mshahara wa kutenda mabaya, wakifurahi katika ulevi wakati wa mchana, vipako na vipaguo, wakifuata anasa katika karamu zao za mapendo, wakati wanapofanya karamu pamoja nanyi, wenye macho yanayojaa uzinzi, watu wasioweza kuachana na dhambi, wenye kubembeleza roho zisizo imara, wenye mioyo inayozobelewa katika kutamani wanawalaani. Bwana atusaidie sana. Manabii wa uongo wanapoingia katika uongozi wa kanisa, wanapopewa nafasi ya kufundisha imani za uongo, wanaendelea kufanya huduma zao wakifurahi katika ulevi. Ni Wakristo lakini ni walevi, ni viongozi wa makanisa lakini ni walevi. Sababu gani? Sababu wamekwisha kutekwa na yule adui wa kanisa ambaye ni Shetani, na amekwisha kuwabadilisha na kufanya mioyo yao migumu, na amekwisha kuwapa vipawa vyake, wamekuwa manabii wake wa uongo. Bwana aturehemu sana, kama vile alivyokuwa Jezebel nabii mke, lakini wakati ilipofika akaanza kufundisha mafundisho ya uongo. Aliyekuwa nabii wa Mungu anakuwa nabii wa uongo, akifundisha namna ya kuseduia roho za kweli na kuzigeuza ziwe roho za Baali. Akaanza kufundisha wanawake namna wanaweza kujipamba ili kuseduire wanaume ambao sio wao, na mitindo mingi ya mapambo na mitindo, mastaili nyingi za kufanya ngono. Jezebel ni yeye ndiye alileta roho ya concurrence hata kwa kanisa. Huyu ndiye analeta kanisa lisiwe na amani mpaka leo. Kiingia ndani ya kanisa tawakutana watu wengine ni walokole, wana tabia za unyenyekevu, wana tabia za wana wa Mungu. Ukiingia ndani ya kanisa utakutana wengine wana tabia za umalaya na macho yao imejaa tabia hizo hizo za umalaya, miili yao, na wanasema hii ndiyo kusilimu, hii ndiyo kuwa on top, hii ndiyo kuwa on fashion. Anasa. Ndiyo maana Petro aliandika akasema ya kwamba hawa wanafurahia ulevi katika mchana, wanafurahia vipako, makeup na vipunguo. Bwana aturumie sana. Wakifuata anasa, ulevi, makeup na mastafu zake zote, makope bandia, vidole bandia, marouge baiser, hivi vyote viko kanisani, lakini ni tabia za umalaya zinaletwa na manabii wa uongo. Na huu ndio uadui ambao kiongozi ako nao katika kanisa la Bwana, maana analipeleka kwa vile haistahili. Haleluya, jina la Bwana lipewe sifa. Na Mungu anakasirika anapoona anasa zinaingia mahali patakatifu, katika nyumba yake, katika kundi lake. Na huyo kiongozi ataanza kuparamia wenzake, ndiyo maadui zake. Kumbe yeye mwenyewe alifele kutekeleza huduma kama kiongozi wa kundi, ili alielekeze kundi lifike kwenye shabaha, lifike mahali ya kumjua Kristo, lijue Kristo na Mungu Baba aliye juu mbinguni. Amen. Anaendelea kusisitiza akasema ya kwamba wanafurahia kufanya karamu za anasa, za mapendo, karamu za anasa. Leo kuko makaramu nyingi leo. Naona watu wanacheza kama wako kwenye maklabu, wanacheza wako kwenye makaramu. Ni harusi imebarikiwa, ni harusi ya Wakristo, lakini wanapofanya karamu wanaimba nyimbo za Koffi Olomide, nyimbo za ulimwengu wa giza, na wanacheza wanakatika. Anasa ziko kanisa na watu wanafurahi. Wenye macho yanayojaa uzini ni wahubiri wa neno, lakini wana macho yanajaa uzini. Uzinzi unawakolea, ndio wanaweka wajiba, wanajirembesha, wanaanza kurembua macho yao kama ya Jezebel. Hatutawaiga wabaya, hatutawaiga walioanguka. Haleluya, jina la Bwana lipewe sifa. Wasioweza kuachana na dhambi. Ni kiongozi kanisani, lakini yeye ndiye mtenda dhambi wa kwanza. Na wenzake wakimuonya, hawa ndio anawafanya maadui, wanampiganisha katika uongozi, sababu wanamuonya ya kwamba mambo huko unafanya mtumishi wa Mungu afanyake hivi, unafanana haya mapambo kama na hii, mtumishi wa Mungu ajipambake namna hii. Wanasema hao ni maadui zangu, wananiinukia, sijui wananiletea ushamba wao, sijui nini. Na hapa kiongozi anaanza kuona wenzake kuwa ndio maadui wake, kumbe yeye mwenyewe alijiletea uadui na Mungu alipo mislead kundi la Mungu, aliposhindwa na kutekea na kundi la Mungu na kuliongoza kwenye njia ambayo italifikisha kwenye hatima nzuri, waingie katika ufalme wa Mungu. Kondoo zinachanganyika na Bwana anakasirika anapoona kondoo zake zinachanganyikiwa. Adui mwingine ni kufundisha mafundisho tofauti na mafundisho ya msingi. Kufundisha mafundisho tofauti na mafundisho ya Kristo. Kufundisha mafundisho tofauti na mafundisho ya Biblia. Hapa unajifanya kuwa unajiletea uadui katika uongozi, na hii ni wewe mwenyewe. Adui wa kiongozi wa kwanza ni shetani, wa pili ni manabii wa uongo, wa tatu ni wewe mwenyewe. Wakati utafundisha kinyume na ukweli wa neno la Mungu, Mungu anakasirika na wewe mwenyewe unajikokotea adui. Bwana atuhurumie sana. Kwa mfano, ninamuona mmoja anayejiita kuwa nabii, Nabii Tito akiwa hapo Tanzania. Nikamsikia siku moja anapost kwenye mitandao ya kwamba yeye ni nabii na Mungu alimuita kuwa nabii, lakini alimwambia wahubirie watu waowe wanawake wengi. Nikasema sasa huyu ni nabii mgani huyu? Na Mungu aliyemzungumzia na akampatia huu nabii ni Mungu gani huyu? Maana wapendwa, Mungu kwake anajicontredire. Ukileta tamaa zako katika uongozi unajifanyia uadui, na wakati una contradire Mungu anakasirika, na wakati unajifanya kuwa kupenda dunia unajifanya kuwa adui wa Mungu. Bwana atuhurumie sana. Na nilipojaribu kuangalia jambo hili la ndoa, kama vile huyu aliyejiita Nabii Tito akiwa hapo Tanzania, na ikiwa anaweza kupata fursa ya kunipata vizuri, ninaweza kujibu na kutaka nitowe uchafu huu ndani ya akili za kondoo za Mungu ambao ni kanisa la Bwana. Haleluya! Hakuna Mungu anaruhusu watumishi wake kuoa wanawake wengi, maana kuoa wanawake wengi ni kiltire ya upagani, siyo ya kiroho. Haleluya! Jina la Bwana lipewe sifa. Na kama huyu mtumishi wa Mungu Labani ambaye alianza kuoa wanawake wengi, sio Labani lito, lakini Lameki. Lameki ndiye alianza kuoa wanawake wawili, Na ukiangalia asili ya Lameki, alikuwa wa kizazi cha Kaini, ni mtoto wa kizazi cha Kaini, ni muasi. Na ukitoa yale wanafanya na utake uilete katika imani ya kweli, hapo utakuwa umechanganya kondoo za Bwana. Hapo utakuwa umemchezea Mungu mkuu. Kwa hiyo Lameki alipowaoa wanawake wawili ni kwa sababu alikuwa wa kizazi kilaaniwa, kizazi ambacho ni kiasi. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini ukiangalia aliyeanzisha ndoa ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Haleluya! Tusome andiko hilo tuone mwanzo vile Mungu alianzisha ndoa. Amen. Ili watu wasikuwe wanadanganywa ya kwamba Mungu alisema waowe wanawake wengi na kuoa wanawake wengi sio dhambi. Mungu hazihakiwi na hakuwake rimina na habadilikake mu maneno yake. Na wakati nilipomsikia huyu aliniletea wivu ndani yangu, na nikatambua ya kwamba ni mmoja wa manabii wa uongo. Tusome Mwanzo sura yake ya pili na vesi ya 18, na tunaruka 21 na tunamalizia 24. Tusome katika jina la Yesu. Mwanzo sura yake ya pili 18, Biblia yangu inasema, hii ni maneno ya Mungu siyo yangu. Bwana Mungu akasema, si vema mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi anayefaa kwake. Amen. Hii ni kauli ya Mungu. Na huyu Tito aliyeambiwa na Mungu aende aowe wanawake wengi na ahubirie watu kuoa wanawake wengi, sijue ni Mungu wa wapi aliyemwambia. Maana Mungu anasema si vema mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi. Hajasema wasaidizi. Kama hatukuenda kushule, inabidi watu waende kushule ili wawe wanaelewa umoja na uwingi. Nitamfanyia msaidizi anayefaa naye. Naye nani? Adamu. Amen. Anayefaa mume wake. Jina la Bwana lipewe sifa. Tusome hapo hapo kwa vesi ya 21 mpaka 24. Anaendelea kunukuu akisema, na Bwana Mungu alileta usingizi mzito kuangukia mtu, akalala, akatwaa mmoja wa mifupa ya mbavu zake, akafunga nyama kwa pahali penyewe. Alitwaa nini? Alitwaa mfupa, sio mifupa. Ni mfupa mmoja. Haleluya. 22. Na mfupa wa mbavu Bwana Mungu aliondosha kwa mtu, akafanya mwanamke. Alifanya mwanamke, hakufanya wanawake. Amen. Tuelewane vizuri, hapana kumchezea Mungu na kumdanganyishia Mungu. Nabidi tunapokuwa viongozi bila kiongozi tunafanya makosa. Tunapotumikia Mungu bila Mungu, sisi tunapotea na kupoteza kundi la Bwana na mafundisho yetu ya uongo. Alimfanya mwanamke.
Kutokana na ubavu mmoja, sio mifupa mbili, mfupa mmoja, akamfanya mwanamke mmoja, akamleta kwa mwanaume mmoja. Kwani Mungu hakuwa na uwezo wa kuumba wanawake tano na awapelekee Adamu kama vile mnavyotaka kuhubiri na kufundisha na kuchanganya kanisa la Bwana na kuchanganya msingi wa Injili? Mkome katika jina la Yesu na mafundisho yenu ya uongo. Kama mnataka mrudi kwenye makalcha zenu za upagano, mrudi, lakini msipitie katika nyumba ya Bwana. Haleluya! Mungu hakuruhusu mwanaume mmoja kuoa wanawake wengi. Angekuwa ameruhusu, angelimuumbia Adamu wanawake wawili, watatu au watano. Amen. Lakini alimuumbia mwanamke mmoja peke yake. 24 anasema, kwa sababu hii mume ataacha baba yake na mama yake na ataambatana na mke wake, sio na wake zake, ataambatana na mke wake. Niko kwenye 24 vesi ya 24. Haleluya! Nao walikuwa watupu, mume na mke, sio mume na wake. Sasa huyo Mungu aliyewatuma ninyi kufundisha wanaume kuoa wanawake wengi ni Mungu mgaa? Huyo ni miungu, sio Mungu wa kweli. Huyo ni wa kizazi cha Lameki, sio wa kizazi cha Yesu Kristo. Haleluya. Na Yesu naye katika Agano Jipya alisema nini kuhusu ndoa? Amen. Maana hapa ninasema ni katika Mwanzo Mungu mwenyewe aliponena, na katika Agano Jipya Yesu naye alinena nini? Amen. Tusome Mathayo 19 na vesi yake ya 3 hadi ya 6. Tunasoma haraka haraka ili muwe na vidokezo hivyo. Bwana awabariki sana. Basi Wafarisayo wakakuja kwake wakamjaribu wakisema, hii ilikuwa ni jaribu, ni halali mtu kuondosha mke wake kwa kila neno? Akajibu akisema, hamukusoma ya kama yeye aliyefanya toka mwanzo alifanya mume na mke? Haleluya! Yesu hajawajibia ya kwamba alifanya mume na wake, alifanya mume na mke, mume mmoja, mke mmoja. Na alisema kwa sababu hii mume ataacha baba yake na mama yake na ataambatana na mke wake. Hajasema na wake zake. Hapa niko katika Agano Jipya, tafadhali, ndio nikuonyeshe ya kwamba Mungu ni yule yule na maneno yake ni yale yale na ni ya milele, na unapojaribu kuyabadilisha unalaana kwa maisha yako katika jina la Yesu. Unless utubu. Haleluya. Tunasoma, tunaendelea na vesi ya 6. Hata wamekuwa si wawili tena, lakini mwili mmoja. Sio mili tatu au nne, ni mwili mmoja. Wamekuwa si wawili, hajasema si watatu au wanne kama vile mnavyohubiri ninyi manabii wa na mambo ya kipagani na mambo ya kiroho pamoja mnachanganya mambo ya tabia zenu za asili ya dhambi na mambo ya watu waliookoka iko tofauti. Amen. Hallelujah. Si wawili tena, lakini mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mtu asiwatenga. Na wale wanaofanya madivorce na kuhubiri madivorce, mkome katika jina la Yesu. Matengano katika ndoa, Mungu ambayo anairuhusu, Kristo ambayo anairuhusu, ni mpaka kifo kiwatenge. Magumu na matatizo haitatutenga na maisha ya ndoa. Ukosefu au utajiri hautatutenga na maisha ya ndoa. Na ikiwa itafanyika, ni shetani. Na ukiamua shetani ya kutawala, endana na shetani, achana na mambo ya Mungu. Usikuwe divorce na upambane na madhabahu ya Bwana. Usikuwe divorce na wewe tena ni mtumishi wa Mungu. La hasha. Bwana atuhurumie sana. Ndoa, tusikie Paulo naye alisema nini. Amen. Wakorinto wa kwanza sura yake ya 7. Nataka kanisa liwe na uhakika kuhusu maisha ya ndoa. Amen. Maisha ya wake wengi, poligami, sio katika kanisa, sio maisha ya kiroho, ni maisha ya wapagani, ni maisha ya wazinzi na washerati. Na wakileta kanisani wanataka watimize tamaa zao mbaya tu, lakini hakuna Mungu ameruhusu hiyo. Na mwenyewe atakwambia ukioa wanawake wawili watatu hujafanya dhambi. Ni nabii wa uongo, mdanganyifu. Anataka muingie katika jehanamu wewe na yeye. Wakorinto wa kwanza 7:2, Paulo anasema nini? Lakini kwa sababu ya uzinzi kila mwanaume awe mke wake mwenyewe. Haleluya. Hajasema awe na wake zake mwenyewe, awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke awe na mume wake mwenyewe. Hey, wapendwa, tunaenda wapi? Unapofundisha injili ambayo Mungu hakuanzilisha, umelaaniwa. Unapofundisha injili ambayo Kristo Bwana wa kanisa hakuihubiri, unalaaniwa. Unapofundisha injili ambayo mtumishi wa Mungu Paulo hakuihubiri, unalaana. Na ni vizuri utobo, umgeukie Bwana. Haleluya. Mume amupe mke wake haki yake, na hivi mke amupe mume wake haki yake. Mke hana umri juu ya mwili wake, hana amri juu ya mwili wake mwenyewe, lakini mume wake. Vile mume hana amri juu ya mwili wake mwenyewe, lakini mke wake. Haleluya. Ninyi wa divorce, mjirudilie katika ndoa, ili msije mkaangamie na kuchomeka milele, maana ndoa ni takatifu. Tusikie mwandishi ambaye alijifanya kama hajulikani, naye aliandika nini? Waebrania 13 na vesi yake ya 4. Waebrania 13 na vesi yake ya 4. Hawa waandishi wote waliongelea kuhusu ndoa. Amen. Tusome katika jina la Yesu. Waebrania 13:4, Biblia inasema ndoa iheshimiwe na watu wote, na kitanda kisiwe na uchafu, Kwa sababu Mungu atahukumu washerati na wazini. Haleluya! Wale wanaooa wanawake wengi watahukumiwa. Wanaume wanaooa wanawake wengi, wawili, tatu, tano, ni wazinzi, watahukumiwa. Haleluya! Sio mimi ninasema, ni neno la Mungu linasema. Wale wanawake wanaowaoa wanaume zaidi ya wawili watahukumiwa. Ni neno la Mungu. Ndoa iheshimiwe na watu wote, na kitanda kiwe safi, kwa sababu Mungu atahukumu washerati na wazinzi. Amen. Mpendwa kanisa la Bwana, hii ndiyo habari kuhusu ndoa. Yeyote aliyeoa wanawake wawili alienda kinyume ya mapenzi ya Mungu, na baadhi ya wengi walitubu. Haleluya! Ndiyo Bwana akaendelea kuwatumia kama watumishi wake. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya! Maana Mungu hakuwake na contradiction, na neno lake liko na uzima na ni la milele. Na nimekuambia Mungu alivyoanza ndoa na vile alivyosema, Kristo alivyotegwa kuhusu habari za divorce na kufukuza na kuleta wanawake wengine, vile alivyosema, na Paulo naye vile alivyosema. Na inadhaniwa kuwa huyu huyu na ndiye mwandishi wa Waebrania 13:4, naye anasema ndoa iheshimiwe na watu na malazi yake yawe safi, na yule atafanya uzinzi katika ndoa, Mungu ataleta hukumu, vipande vishuke. Amen. Na uzinzi unafanyika kati ya mwanaume na wake wengi. Uzinzi unafanyika kati ya mwanamke ambaye anaacha mume wake na kutafuta wanaume wengi. Bwana atuhurumie sana. Na kiongozi anapoanza kuhubiri mafundisho hii ya uongo, anajiletea uadui na Mungu. Na watu wengine wakikuja kumuonya, nao anaanza kuwaona kuwa ni maadui zake. Mimi na huyo hatusikilizana, huyo hanipenda, huyo ananipigaka vita. Hauko kwenye msimamo wa Injili. Acha wenye wanasimama wakuonyeshe vile Injili inahubiriwa, kuliko uende unafundisha mambo usiyoyajua, kuliko uende unafundisha mambo ya tamaa zako, kuliko uende unafundisha mambo ya culture yako. Haleluya! Hakuna culture ya kiroho ya Waafrika, hakuna culture ya kiroho ya wazungu. Amen. Ndani ya maisha ya kiroho Mungu hajui huyu ni Mwafrika, hajui huyu ni mzungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Hajui huyu ndiye atabadilisha maandiko aliyoyanena na huyu ndiye hataibadilisha. Lakini unapotaka kuweka mambo ya kilitire ya kipagani ndani ya mambo ya kiroho, hapo mpendwa, umepungukiwa na umechanganyikiwa na unajiletea uadui na Mungu katika huduma yako, katika uongozi wako. Mungu atuhurumie sana. Adui wa nne ni kupenda anasa. Kiongozi anapopenda anasa, maana mtu akipenda dunia, kumpenda Mungu Baba hakutakuwa Ndani yake. Na wakati unamtumikia Mungu na umesha kugeuka, haumupendi tena Mungu, ulishakuwa wa kupenda dunia, ulishakuwa wa kupenda anasa, ulishakuwa mtu wa kiburi, ulishakuwa mtu wa kupenda pesa, unakuwa mtu wa kupenda cheo, unapenda wewe ndiwe usifiwe, lakini Bwana asisifiwe. Hey, unaenda wapi? Unaenda wapi mpendwa? Wewe utashushwa kama vile shetani alivyoshushwa, kama vile alivyoangushwa. Wewe utaangushwa, utapigwa marufuku na Mungu Mwenyezi, na huduma yako, uongozi wako utakuwa sio kitu, na utakuwa haufai kwa ajili ya kanisa la Bwana. Haleluya, amen. Kupenda anasa. Unaposoma Yohana wa kwanza sura yake ya 2 vesi yake ya 15 hadi ya 17 utafunuliwa siri hizi. Ukiongezea Yakobo 1:14-15. Amen. Hii itakusaidia kuelewa ya kwamba Mungu wetu ni Mungu wa wivu, na unapoenda kinyume naye haustahili tena, haufiti tena katika uongo. Na mpendwa, acha nikwambie, hakuna mtumishi ambaye ni adui ya mtumishi mwingine, lakini matendo yako, tabia zako, mafundisho yako, unapoonywa haviendake hivi, havifanyikake hivi, hapo ndipo unaona wengine kama maadui, sababu umetembelewa na shetani, umempatia shetani nafasi. Mungu akujalie neema, Mungu akusaidie uwe kiongozi ambaye anasikia sauti ya Roho Mtakatifu, maana Roho Mtakatifu huyu ndiye kiongozi mkuu wa kanisa, na sisi ni watumishi pamoja naye. Mungu akubariki, Mungu akusaidie. Tusimame kama viongozi na tusikie wivu wakati mafundisho mabaya yanapoingia katika kundi la Bwana. Tulete dawa. Haleluya. Mubarikiwe sana. Amen. Amen. Baba, ninakushukuru sababu nimefanya kazi yako, na viongozi ambao wananisikia wamekwisha kuelewa adui ya kiongozi, sio watumishi wenzao, lakini ni shetani, ni kutokuokoka, ni kutokushika imani kamilifu. Basi utujalie neema Bwana, tutembee pamoja katika jina la Yesu, ili uwe kiongozi wetu, nasi tukutumikie kama vile unavyotaka, unavyopendezwa, na kundi lako liimarike, liwe na mwisho mzuri pamoja nawe katika ufalme. Neema hii tunaomba Bwana. Amen.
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 Amen. Asante sana, asante sana mchungaji.
Yeah, Asante sana, mpendwa, moto yangu imekuwa kidogo.
Asante sana. Mbele uende, mbele uende, mbele utoke hapo.
Yeah.
Ningependa nikusomee comments kidogo hapa. Kuna mtu ambaye ameandika hapa anasema kwamba amebarikiwa sana.
Lakini moto wangu unakuwa kidogo.
Ya, ninamaliza, nataka usikie hii mbele uende.
Kuna mtu ambaye anatoa testimony yake.
Kama moto utakubali.
Kuna mtu ametoa testimony yake.
Yeah. Yes.
Yeah, anasema kwamba I'm very happy to share this great testimony how I get cure from HIV by a herbalist doctor called Dr. Omarawa. I contracted HIV in 2016. I was told by a doctor that there is no possible cure for HIV.
Unaweza nisambazia hayo, unaweza nisambazia hayo, moto inaenda kuisha.
Sawa, asante, nitakutumia. Ndio. Asante sana. Asante basi, tunashukuru mchungaji. Acha tuzidi.
Yeah.
Tunashukuru.
Hallelujah.
Asante.
Asante sana.
Ndio. Asante sana watazamaji wetu wa Winnipeg Swahili TV. Na yes, nataka kuwashukuru sana. Nataka kusema asante tena kwa kuweza kuwa pamoja nasi, na ninajua kwamba tuliweza kuwa pamoja na mchungaji na amekuwa kabisa pamoja nasi, na ni muda mzuri ambao tunaweza kushukuru. So nataka kukuambia kwamba tunashukuru kwa kuweza kujiunga pamoja nasi, na nitakuwa tena pamoja nawe baadaye, ambayo nitakuwa tukizungumzia tena historia fulani fulani za kilio. Na bila hivyo, ningependa tu kuambia kwamba usikose kujiunga pamoja nasi, maana nitakuwa na wageni fulani fulani ambao tutakuwa tukizungumzia mambo za matanga ama mambo za kilio, ambao watakuwa wanatupatia habari kuhusu kilio, na tutakuwa kabisa tunajiunga pamoja. So kwa hivyo ningependa tu kuambia ikiwa utakuwa na muda wa kutufuata, unaweza kutufuata ili uweze kujua mengi zaidi kuhusu kilio ambayo tutakuwa tunazungumzia zaidi, na Mungu atakubariki ikiwa utatufuata. So kwa hivyo.